Ikikuta yuko shuleni inabidi urudi nyumbani. Ni kweli? Sawa. Ambalo litabandikwa, mtajisomea, linasema hedhi ni nini, namna ya kujistiri wakati wa hedhi, namna ya kusafisha vifaa vya hedhi, namna ya kuchoma vifaa vya hedhi na hedhi salama ni nini. Tuko pamoja eh? Yes. Katika kusherehekea hii siku, shule yenu imekuwa moja kati ya shule ambazo zimebahatika kutembelewa na kuletewa zawadi kidogo. Sawa? Asante. Katika hedhi salama, umeona shule yetu nimetembelea kule chumba, mna chumba kizuri kwa ajili ya watoto wa kike kujistiri, sawa?
Yes.
Naomba nitoe wito, tukitunze kiwe kisafi na kila chochote kitakachowekwa mule tukitumie kwa matumizi sahihi. Tuko pamoja eh? Kwa hedhi. Kwa sababu ya kukosa taarifa sahihi, watoto wa kiume kwa namna moja au nyingine wanakuwa na unyanyapaa kwa watoto wa kike. Mfano, kuwacheka. Unapoona mtoto wa kike ameingia kwenye hedhi, labda amechafuka, unamcheka, sawa? Hicho kitu sio sahihi kwa sababu kinamletea mtoto wa kike changamoto ya kisaikolojia, sawa? Kishirikiana na Tosovic, sawa, tumewaletea zawadi kidogo ya pedi za dharura, sawa, kwa ajili ya watoto wa kike mnapokuwa kwenye mizunguko yenu ya hedhi, mwapo shuleni. Tumewaletea pedi ziweze kuwasaidia. Na hiyo ni kwa sababu tafiti zinaonyesha moja ya sababu ya watoto wa kike kukosa masomo ni kwa sababu akiwa kwenye siku za nini? Za hedhi, anashindwa kuja shule. Kwa sababu gani? Anakosa vifaa vya kujistiri na anaona kwamba shule sio sehemu salama akiwa kwenye mzunguko wa hedhi. Kwa hiyo kama GST tunatengeneza mazingira rafiki kwa mtoto wa kike na tunatengeneza mazingira rafiki kwa mtoto wa kike anapokuwa kwenye mzunguko wake wa hedhi, asikose masomo kwa sababu ya kukosa vifaa vya kujistiri. Tumeleta pedi ambazo zitawasaidia watoto wa kike mnapokuwa kwenye mzunguko wenu wa hedhi. Na pia boys, mfahamu kwamba shule ina hivyo vifaa. Kwa hiyo ukiona mtoto wa kike ameingia kwenye mzunguko wake wa hedhi, msaidie kwa kutoa nini? Taarifa.
Tunawashukuru GST kwa kuja kututembelea siku ya tarehe 28 mwezi wa 5, siku ya hedhi kwa mwanamke. Tunashukuru hivyo kuja hapa shuleni wametuletea pads kwa ajili ya watoto wetu, kwa sababu watoto huwa wanapata changamoto mbalimbali za kuumwa matumbo kupitia siku zao, wanakuwa hawana pads. Kwa mimi nawapeleka, tuna special room kule wanaweza kujistiri, kule vioni kuna chumba special kwa ajili ya kujistiri, kujisafisha, kuna bomba wanajisafisha na kujiweka salama wakati wote.
Swala la miundombinu shule yetu bado ni changa, kama tulivyowaambia imeanza mwaka jana, ila kwa sasa hivi hatuna chumba maalum kwa ajili ya watoto wa kike, wala hatuna ile nini incinerator kwa ajili ya kunini ya kuchomea huo kwa ajili ya kuunguzia hizo vitambaa wanavyotumia. Kwa hiyo tunawaruhusu tu kwenda nyumbani, hatuna miundombinu.
Tulikuwa na changamoto ya pedi, kweli sio kweli? Lakini zimetokea neema za Mwenyezi Mungu, amewatuma watu wake, wametuletea. Tunatoa shukrani kwao. Naitwa Novia Jeremia Sinkala. Tunawashukuru GST kwa kutuletea pedi za kike, kwa sababu ilikuwa inatulazimu wanafunzi wa kike siku nyingine kukosa vipindi vya madarasani kwenda nyumbani kwa ajili ya kukinga na hiyo haja. Tunashukuru sana sana sana
kwa kutuletea pedi siku ya hedhi tarehe 28 mwezi wa 5. Tulikuwa tunapitia wakati mgumu muda wa kujistiri.